Siku chache ambazo zimepita, mwanamke mmoja kutokea nchini India alifahamika kwa majina ya Shankar Das mwenye umri wa miaka 46, ambaye ni mjasiriamali na mfugaji wa mifugo mbalimbali, amejikuta akipigwa na butwaa mara baada ya mbuzi wake mmoja kujifungua kiumbe cha ajabu chenye sura iliyofanana sawa na binadamu. Kiumbe hicho ambacho hakikuwa ni kiumbe cha kawaida kiliwashangaza mamia ya watu waliokiona kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na wale wengine ambao walifika kuweza kukishuhudia kiumbe hicho kwa macho yao walibaki kuweza kujiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Madaktari wa wanyama walipofika kuweza kukifanyia utafiti kiumbe hicho, waligundua kuwa ni mbuzi ambaye hakukamilika katika muda wake wa kuzaliwa. Kwa maana mbuzi huyo ambaye alizaliwa akiwa na umbile la ajabu, muda wake wa kuzaliwa ulikuwa bado haujafika, na ni kama vile tunaweza tukasema ni mbuzi njiti ambaye amezaliwa kabla hata muda wake kuweza kufika. Lakini watu wengi walishangazwa zaidi kuweza kumwona mbuzi huyo ambaye amezaliwa akiwa na sura sawa na binadamu. Hata madaktari walishindwa kuweza kugundua kwa nini imekuwa hivyo, na maswali mengi sana watu wakiwa wanajiuliza pasipokuwa na majibu. Inawezekanaje mbuzi huyo alizaliwa hata kama kabla ya siku yake ya kuzaliwa haijakamilika, lakini inawezekanaje kuwa na sura ambayo ina mfanano sawa na binadamu? Kawaida ya watu wengi ambao wana imani kutoka nchini India wanaamini kwamba akizaliwa mbuzi ambaye hakukamilika kimaumbile au akizaliwa ng'ombe ambaye hakukamilika kimaumbile, wanaamini basi ni dalili ambayo inaashiria kuwa kutakuja jambo baya mbeleni hapo. Na mara chache inaaminika huenda ni dalili mbaya ambazo zinaweza kujitokeza kwa familia ambayo inafuga mifugo hiyo. Kila mtu amekuwa na mitazamo yake kuhusiana na kitu ambacho kilichoweza kujitokeza mara baada ya mbuzi kuweza kujifungua kiumbe ambacho kina mfanano sura sawa na binadamu. Kuna wengine ambao wamekuja kutoa comment, na nikipitia baadhi ya comment hapa namuona hapa Josephine amekuja kucomment na kuandika, mimi sio mtabiri lakini mfugaji anahusika. Mama na Maulid amekuja kuandika, Mungu mkubwa wallahi. Amemalizia hivyo. Mtatilo amekuja kucomment hapa, acheni kula bando za Watanzania, uongo huo. Kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Kuna wengine wanafikiri labda ni kama vile hadithi za kutunga, lakini huo ni ukweli ambao umeweza kujitokeza kule nchini India. Namuona Eli hapa amekuja kucomment na kuandika, du, Mungu tusaidie. Nasra Nasoro amecomment na kuandika, kuna muhindi mmoja mshenzi alikuwa na date na huyo mbuzi. Majibu yake tumeyaona sasa. Kuna comment nyingi sana ambazo zimejitokeza hapa na kila mmoja akionyesha mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Mtazamaji wa NYERA Media, una nafasi ya kuweza kuniwekea comment yako kupitia section comment na kisha uweze kuniambia mtazamo wako juu ya hili. Lakini kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, una nafasi ya kuweza kusubscribe kwa habari nyingi na nyinginezo.